Yes, hello. DB Tech Solution tunaendelea kukupa mafunzo ya Excel. Leo tunakuletea somo la saba ambapo leo tutaangalia namna ya kutafuta grades au daraja katika alama zako au katika masomo yako. Hii ni mfano ambao ya tuna majina hapa na jinsi hapa tuna alama kama mfano, lakini pia hapa tutatafutia grade. Tutatafutia grade ya masomo au grade ya jumla. Tutatumia kanuni mbili za kutafuta grade. Nitatumia kanuni ya if function ambayo unaweza kaangalia hapa kama if hii kama tunavyoiona, lakini pia nitatumia kanuni ya VLOOKUP. Nitatumia kanuni mbili za kutafuta grade zote, tutaangalia namna ya utafutaji wa grade. Hii tunaiona hapa juu, hii hapa juu, hii tunaiona hapa juu, hii tunaita formula bar. Hii hapa formula bar tunaiona hapa, tunaweza kutumia kuandikia formula. Tutaanza moja kwa moja, hebu twende tuone. Tunaanza na kanuni ya if kama hii hapa alama hii. Tutaanza somo la kwanza ambalo ni sabati, ni utaweka mkato then utaweka ni kubwa au ni sawa sawa na ngapi. Mfano labda tuweke 41, hii ituletee A, tuletee A. Naona kwa hapa kama hii alama ikiwa kubwa kuanzia 11 41 kuendelea itatupa grade A. Unaweza ukaendelea au ukakopi hii then ukaendelea kama tena hiyo ikiwa ni kubwa au ni sawasawa na 31 ituletee B. Hiyo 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 ambayo tunasoma seli hiyo ituletee B. Unaweza ukaendelea tena kama hiyo hiyo ikiwa ni kubwa au ni sawasawa na ngapi tena na 21 ituletee C. Naweza karudia tena kama hiyo hiyo seli F6 ikiwa ni kubwa ni sawasawa na 11 ituletee D. Lakini pia unaweza ukamalizia kama hiyo hiyo F6 ikiwa ni kubwa au ni kubwa au ni sawasawa na 0 ituletee E. E. Kama tunavyoiona formula hapa juu kwenye formula bar inatuonesha hapa juu. Sasa tunachobakia ni kufunga mabano. Kufunga mabano kama hapa umefungua mabano utahesabu ni idadi ya mabano mangapi hapa, au unaweza kuhesabu idadi ya if. Mfano 1 2 3 4 5, ziko 5. Kwa hiyo utafunga nawe mabano kufunga 1 2 3 4 5. Hapo umemaliza. Ukienter itatupa grade ya hiyo grade. Yes, so kuna error. Okay, if hii tunatoa hizi koma, inatakiwa iwe if hiyo ni kubwa au ni sawasawa na hiyo. Yes, tume correct error. Tuki enter tunaona inatupa hii ni sawasawa na C. Na ukishapata hii, kama tulivyokuwa tunaangalia kwenye zile kanuni zilizopita za kutafuta sum average, hatuna haja tena ya kuanza kutafuta kwa mwingine. Unashusha tu chini, basi inatafuta kwa wote, yani kwa wote inatupa grade. Na mfano ukibadilisha hapa kuweka 41 utaona inatupa A, A. Ukiweka 47 itatupa hiyo hiyo A. Naona? Kwa hiyo kwa namna hii formula itakuwa imeathiri, lakini hii mimi naiona formula hii hapa, formula hiyo hapa tunaweza tukaiona hapa, lakini hii naona ni ina hatua kidogo. Tunaweza kutumia VLOOKUP ambayo naona ni rahisi. Ni rahisi, unaweza ukapata grade kwa njia rahisi. Yenyewe unatumia VLOOKUP, utaangalia value, kwa sababu VLOOKUP inakwambia look value then table array na index number afu na large number. Kwa lookup value tunaangalia hii hapa, hii seli ya alama ya kwanza kama ile Hiyo table array yetu tumeweka mfano hapa kwamba hii iangalie hii table hii huku, lakini tutaangalia column ya pili. Column ya pili hii ni column ya kwanza, hii column ya pili. Kwa hiyo tutaweka mkato column ya pili. Hapa tutaangalia kuna hii true ambayo ni approximate match au false ambayo ni exact match. Maana yake nini? Kwamba exact match mpaka iwe ile ile kamili ndio ituletee grade kamili. Lakini hapa tunaona kwamba hizi table zitabadilika. Mtu anaweza pata 12, apata 7, atakuwa within when in grade. Kwa hiyo tutatafuta hii, tutachagua hii true, true, si ndio? Kwamba itafute hiyo ambayo itakuwa ni true. Then hapa uta enter. Moja kwa moja itatafuta grade kwa kutumia VLOOKUP, na unaweza hii table ukaifunga kwa zile dollar sign ili isiweze kubadilika au kuathiri kanuni. Unazifunga kwa dollar sign, unaweza uka control F4 au ukaziweka kwa namna hii, then uki-enter inakupa hiyo. Baada hapo unaweza ukatafutia hivi moja kwa moja itatafuta hiyo VLOOKUP, au ukatafutia kwa namna hii moja kwa moja itatafuta yenyewe kwa VLOOKUP, unakuwa umemaliza grade. Kwa hiyo kwa namna hii utapata grade kwa kutumia kanuni ya VLOOKUP kama tunavyoiona hapo, au tunaweza tukatumia kanuni hii hapa ya if function ambayo tumeziona zote hizo. Nafikiri fanya mazoezi ya kutosha, lakini hii sheet nitaituma kwenye site zetu. Ukiangalia chini unaweza ukaidownload ukafanyia mazoezi ya kutosha. Asante na karibu DB Tech Solution, tupo nawe.